Daktari ukapime vipimo vya mwili wako, jue nini kinakusumbua, ndipo pewe dawa sawasawa na ugonjwa unaokusumbua ndani ya mwili wako. Na hiyo holela holela itakukosti wewe, imemkosti baba, na hiyo holela holela itakukosti imemkosti mama.
Mheshimiwa Waziri, kwa nini wakati huu tumeipa kipaumbele sana kama sekta ya afya?
Sasa unajua hili jambo, nakumbuka mara ya kwanza mimi nilisikia kama sasa 2017 16, nilikuwa namsikia mganga mkuu wa nchi moja kubwa sana anaulizwa, hivi ugonjwa gani unaogopa duniani? Sasa mimi ningesema labda ukimwi, ningesema malaria, ningesema kifua kikuu. Yeye akasema ni UVIDA, AMR, kwa yeye alisema kwa Kiingereza.
Mwalimu.
Kwa nini sasa tunaipa msisitizo ugonjwa huu hauna dawa? Ni kwamba hili swala la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa inafanya sasa dawa zilizopaswa kutibu magonjwa fulani kutotibu magonjwa yaliyokusudiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa changamoto zake, athari zake ni zipi? Kwa sababu wewe tunajua labda unaumwa kikohozi. Tunajua kikohozi hiki kinatakiwa kitibiwe na dawa hii antibiotic. Lakini kwa sababu matumizi holela holela ya dawa kosti ndio maana wanaweza kwanza hujapimwa.
Inamkosti mtu.
Maana sasa ndio maana tunasema si kila homa ni malaria. Kama labda siku hiyo tu labda hujakunywa maji ya kutosha, kwa ukaona mimi na malaria, unaenda kujikandika dawa za malaria.
Hatari.
Hiyo ndio holela holela. Sasa ndio inaenda kusababisha sasa unautengeneza, yani mwili wako unatengeneza usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Kwa ndio maana swala hili tumeamua sasa hivi kulipa nguvu, kwa sababu tumeona ni silent killer, ni kifo cha kimya au janga la kimya kimya, kwa sababu ukiangalia takwimu duniani ndio namba 2 kwa kuongoza vifo duniani.
Kwanza Mheshimiwa Waziri, nikushukuru maana umenifilisi. Maana kuna maswali kibao alafu umeyajibu ndani ya muda mfupi alafu mara moja.
Na hiyo holela holela itakukosti wewe.